Hapo jana kuna mmoja wa wavuvi ambaye alifika kufanya uokozi, lakini naye baada ya kuchoka naambiwa alizimia, lakini naye amefika hapa. Ngoja naye nimsikilize. Bwana Majaliwa, kwanza hongera kwa kazi nzuri uliyofanya jana.
Yeah, asante sana. Mimi namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Majaliwa Jackson. Hapa almaarufu wengi wananijua kama Maja Mnyama. Hivyo kwa mimi ile ajali kipindi inatokea nilikuwa niko karibu na mazingira ya kazi kwa sababu mimi nafanya kazi ya dagaa. Kwa ile ajali inatokea mimi niliiona kwa sababu mimi ndege ilitokea maeneo ya huku Kyaka. Kwa mimi nikamaki kwa sababu ni kitendo ambacho sio cha kawaida, haijawahi kutokeaga, yani sijawahi kuonaga ndege mimi inatokea mazingira ya kule. Na ilivyokuja ikaja direct kama vile nataka kwenda kutua kisiwani Msira pale. Na mimi nikawa nimesimama, ngoja kwanza niangalie hii show ikoje. Ni baadaye ndege tena ikageuza kama vile naenda custom bandarini kule. Ndo ikaja ile inageuza kutoka bandarini, haikuja kwa kasi sana. Ilikuja kwa taratibu kwa mwendo mdogo, ndo akaja rubani anaiweka ndani ya maji. Sasa ule muda anaiweka ndani ya maji pale walikuwepo wavuvi pale, wavuvi walikuwa wametoka kuvua sato, walikuwa na kimtumbwi kidogo. Nikawa nimewambia jamani, ajali ile kule, ndo tukasukuma mtumbwi, tulikuwa watu watatu, tukasukuma mtumbwi na kusogea mpaka eneo la tukio. Eneo la tukio mimi nafika pale, wakawa wako wanahangaika kufanyeje, kufungua mlango. Ule mlango ulikuwa kama vile umejiloki. Mimi nikashika ile kasia ile nilokuwa nayo, nikawa nimepigisha, nikapigisha kwa nguvu, mlango ndo kufunguka na watu wakaanza kutoka. Ile saa mimi nikahamia upande wa pili, upande wa rubani. Kidogo mimi mazingira pale ni nyumbani kidogo, na mimi mazingira ya kuogelea kidogo najua. Nikawa nimezama, nikaingia mpaka kwenye kumuona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue kioo. Ile kupasua kioo nikaibuka, baadhi yao kuna walinzi wa uwanja wa ndege pale airport wakawa wamesogea, nikamwambia kama wana kifaa chochote cha kuvunjia wao wametusaidia, wakawa wametuletea vishoka vidogo hivi. Ile inaelekea kuvunja, ndo akaja mwanaume mmoja hivi alikuwa na koni ya kutangazia, akawa amenizuia akasema hapana, niachane nayo nisivunje kioo, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba maji kule alipo hayapo, yanaingia kidogo kidogo. Lakini mimi nikawa nimemwambia maji yana kasi, mpaka maji kuanza kuingia kidogo kidogo hapo njiani yanapopitia yako yanaforce kufanyeje kuingia. Kwa ndo akawa amenisii kwamba nisifanyeje, nisifanye hivyo. Mimi hapa nikazama, nikamfanyia hivi rubani, nikampungia mkono wa kwaheri, lakini akanionyesha kwamba pembeni kuna mlango wa emergency. Kwa ule mlango wa emergency nilichokifanya mimi nikawa nimeibuka nikaelekea ndani, mle ndani kwenye ndege upande wa pili, nikawa nimechukua kamba. Ile kamba ilikuwa ina uasili wa kuvutika, nikawa tumefunga kwenye ule mlango, nikafungia. Kuna mitumbwi mingine wavuvi wengine walikuwa wameisha kuja pale tukawa tumefungia kwa pale ili tuvute ile. Sasa mimi namaliza kufunga ili tuvute ule mlango, ndo bahati mbaya ile ikavutika ile kamba na kunipiga maeneo ya uso hapa, na ndo nikaanguka kwenye maji, nikasikia nimezirai, ndo najikuta hospitalini.
Pole sana na hongera kwa uzalendo ulioonyesha.
Asante sana.
Elizabeth Mramba, hayo tu ni kwa hapa tuliokujalia kutoka katika hospitali ya rufaa ya kanda ya mkoa wa Kagera. Bado tuko katika mkoa wa Kagera, kwa hiyo tutaendelea kuleta taarifa mbalimbali zinazojiri kutoka hapa.
Naitwa Richard Komba, nilikuwa nasafiri kutoka Dar es Salaam kuja Bukoba. Kwa hiyo Dar es Salaam tuliondoka kama saa 12 na dakika 12:15. Kwa hiyo tulichelewa kidogo kuondoka. Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza hali ya hewa ilikuwa ni nzuri. Lakini wakati tumepita Mwanza tunakuja Bukoba, hali ya hewa haikuwa nzuri. Kwa hiyo wakati tunakaribia kushuka, ikaonekana hatuwezi kushuka wakati huo. Kwa hiyo rubani akalazimika kuzunguka, tumeenda mpaka huko maeneo ya Misenyi. Kwa hiyo na akatupa taarifa kwamba hali ya hewa sio nzuri, mvua inanyesha, kuna mawingu na tulikuwa tunaona.
Kwa hiyo akasema anajaribu kurudi tena, kama hali bado itakuwa hiyo, basi itabidi apeleke ndege Mwanza. Kwa hiyo basi tukawa tunarudi kwa ajili ya kuja kutua. Kwa hiyo watu na tukatangaziwa kwamba baada ya muda mfupi tutatua, lakini bado hali ya hewa ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunashuka, lakini mtikisiko ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo baadaye nijikuta tu tayari tuko kwenye maji. Kwa hiyo na baada ya kuwa kwenye maji, maji yaliingia ndani ya ndege kiasi kwamba wale waliokaa mbele zaidi manake walikuwa tayari wameshafunikwa na maji. Mimi nilikuwa siti ya nyuma ya mwisho, kwa hiyo na wenzangu tuliokuwa nyuma, kwa hiyo tukawa na sisi tunahangaika, lakini baadaye tulikuwa na mhudumu wa ndege alikuwa anajaribu na yeye kuhangaika kufungua mlango. Sasa sijajua kama alifanikiwa kufungua mlango yao nani. Basi tukajikuta tumeanza kutoka. Kwa hiyo tumetoka nje, tukiwa pale nje hakukuwa na msaada wa haraka haraka kwamba kuna boti au chombo chochote kiko karibu cha kuweza kutuokoa. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo mpaka kuweza kutoka pale. Na hata boti iliyokuja ilikuwa sio ile yenye kutumia sijui ni nini, ilikuwa natumia kasia. Kwa hiyo wakati tumeanza kuingia bado tukaanza tena kupata wasiwasi kwamba tunaweza kuzama kwa sababu ni watu wengi tulikuwa tunashuka. Kwa hiyo baadaye na boti zingine zikawa zimefika, ndo tukaweza kutoka. Naitwa Richard Komba, nilikuwa nasafiri kutoka Dar es Salaam kuja Bukoba. Kwa hiyo Dar es Salaam tuliondoka kama saa 12 na dakika 12 na robo. Kwa hiyo tulichelewa kidogo kuondoka. Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza hali ya hewa ilikuwa ni nzuri, lakini wakati tumepita Mwanza tunakuja Bukoba hali ya hewa haikuwa nzuri. Kwa hiyo wakati tunakaribia kushuka ikaonekana hatuwezi kushuka wakati huo. Kwa hiyo rubani akalazimika kuzunguka, tumeenda mpaka huko maeneo ya Misenyi. Kwa hiyo na akatupa taarifa kwamba hali ya hewa sio nzuri, mvua inanyesha, kuna mawingu na tulikuwa tunaona. Kwa hiyo akasema anajaribu kurudi tena, kama hali bado itakuwa hiyo, basi itabidi apeleke ndege Mwanza. Kwa hiyo basi tukawa tunarudi kwa ajili ya kuja kutua. Kwa hiyo watu na tukatangaziwa kwamba baada ya muda mfupi tutatua, lakini bado hali ya hewa ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunashuka, lakini mtikisiko ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo baadaye nijikuta tu tayari tuko kwenye maji. Kwa hiyo na baada ya kuwa kwenye maji, maji yaliingia ndani ya ndege kiasi kwamba wale waliokaa mbele zaidi manake walikuwa tayari wamesha.
Ajali hiyo ya ndege imetokea majira ya saa 2:30 asubuhi.